Ukiwa unaandika, unapenda kuandika kichwa, ningewashauri sana ili uweze kwenda sawasawa, ni vizuri kwenye vipindi hivi uwe na kalamu yako na daftari au na notebook ili uweze kuandika, itakusaidia sana sana sana. Andika kichwa hiki, mashujaa wa maombi walifuata kanuni hizi. Nimesemaje? Kwa hiyo basi iandike hiyo, andika hiyo, mashujaa wa maombi walifuata kanuni hizi. Utakapoandika hilo ndipo tutaanzia pale tulipoishia siku ya jana ili kuendelea kuenda kwa kina zaidi katika kanuni hizi. Kanuni hizi ambazo tunajifunza katika makambi yetu haya zinakusaidia wewe sana ili kujua namna ya kusimama kiroho na kupambana kiroho na kuwa na amani na kuondokana na msongo. Mungu ni wetu sote. Haleluya. Kwa hiyo ni Mungu wetu. Huyu Mungu inatakiwa na wewe uweze kufurahia kuwa kwake, ufurahie akiwa ndani yako, uweze kuona matokeo yake. Kabla ya kwenda katika somo la siku hii ya leo, kuna mtu yeyote ambaye ana swali ambalo anasema kwa kweli hili mchungaji, siwezi kuendelea mpaka unisaidie kujibu? Anyoshe mkono. Hakuna. Ni kwamba huenda wameelewa au wanaogopa. Haya. Jana tulisoma kitabu cha Luka sura ya ngapi? 18 ndio tulianza nayo. Luka sura ya 18. Sasa ningeomba leo tusome Kiswahili cha kisasa. Mchungaji nadhani Kiswahili cha kisasa. Nisaidie kusoma hapo. Kuanzia fungu la kwanza, Kiswahili cha kisasa.
Anasema, basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusali daima.
Hebu mchungaji, kabla huja nani, nitatumia sana Kiswahili cha kisasa hicho. Kwani ukipewa kiti ukakaa hapa hivi si ni sawa? Haya. Kwa sababu nitakitumia sana Kiswahili cha kisasa leo. Mwekeni kiti akae mahala fulani hapo. Aje hapa juu kabisa. Wale watatuambia akae upande gani? Hapo. Haya. Leo nimetamani nitumie Kiswahili cha kisasa zaidi. Kwa hiyo kama una kile kingine utanihurumia. Ningekushauri tu usikilize, yani usisome kile cha kizamani, sikiliza hiki kwanza. Alafu ukiwa nyumbani utasoma hicho. Ni kwa somo la leo tu, usiwe na wasiwasi. Twende. Tunaanzia fungu la kwanza, 18:1.
Anasema, basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa.
Stop. Umeona cha zamani nasema imewapasa eh? Umeona ladha tofauti kidogo. Kuna ladha tofauti hapo. Ile inasema imewapasa, huko anasema ni sio ombi.
Ni lazima.
Ni lazima kusali daima bila kukata tamaa. Kabla hujaendelea mchungaji, ni kawaida tunapoomba tusipoona matokeo kwa haraka tunakata tamaa. Ila Yesu anasema ni lazima. Jana nikawapa mfano wa Danieli na jinsi alivyoendelea. Danieli akaendelea kuomba, anaombea jambo hilo kwa muda wa siku 20 na ngapi? 21. Sasa nataka ulinganishe huu mfano wa Yesu sasa anavyoelezea kwamba kuna wakati na kupasa uendelee kusali daima bila kukata tamaa. Sikiliza kinachofuata. Fungu la pili.
Anasema, alisema katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala kumjali binadamu.
Alisemaje? Hakuwa anamcha Mungu. Ndio.
Katika mji huo kulikuwa pia na mama mmoja mjane ambaye alimwendea huyo hakimu mara nyingi akimuomba amtetee apate haki yake kutoka kwa adui yake.
Ndio. Ndio. Ishia hapo. Kuna watu wanajaribiwa kusoma Kiswahili cha zamani, na waona tu. Nimewaambia hicho kiacheni kwa sasa. Sikiliza hii. Kule kwako imeandikwa kadhi. Wewe unamjua kadhi wewe? Huko imesema hakimu. Haya, endelea sasa.
Mstari wa 4. Kwa muda mrefu huyo hakimu hakupenda kumtetea huyo mjane.
Ndio.
Lakini mwishowe akajisemea, ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu.
Ndio. Hivi anayejisemea hapo ni nani?
Hakimu.
Tuko sawa. Ehe.
5.
Ndio.
Lakini kwa vile huyu mjane ananisumbua, nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa.
Mgogoro ni kero. Kero. Anasema kweli nilikuwa sina mpango kumsaidia, ila ni kero. Yaani natamani tupate ving'ang'anizi kwa Mungu mpaka Mungu aseme, nampa boda yake. Haleluya. Ehe.
Mstari wa 6.
Wa sita.
Basi Bwana akaendelea kusema, sikieni jinsi alivyosema huyu hakimu mbaya.
Bwana akaendelea kusema,
Je, ndiyo kusema Mungu hatawatetea wale aliowachagua ambao wanamlilia mchana na usiku?
Ndio. Wanamlilia mchana na endelea.
Usiku. Je, atakawia kuwasikiliza? Na waambieni, atawatetea upesi.
Atawatetea upesi. Haleluya.
Amen.
Nami naongea na mtu fulani hapa. Umeendelea kumpelekea Mungu haja yako. Unaona kana kwamba huoni matokeo. Ungelifunguliwa macho katika ulimwengu wa kiroho, ungelimuona yule malaika akiwa tayari anaandaa majibu anakuletea. Hata tunapoenda kwenye haya mahoteli, tunapoagiza chakula, kama umeenda kwenye hoteli, nimesema umeenda kwenye hoteli, sijasema mgahawa, usije ukachanganya mafaili. Mgahawani ndipo ukifika ukiagiza chakula unakipata saa, lakini kwenye hoteli unaambiwa subiri nusu saa mpaka dakika 25, 25 mpaka 30, saa nyingine mpaka 40. Ina maana kinaandaliwa. Sasa unataka Mungu naye akuhudumie kama mgahawani. Sasa Mungu anakuambia kuna vitu ambavyo ninakuandalia na maandalizi yanaendelea. Mgogoro sio kusubiri. Mgogoro ni namna tunavyokuwa tukisubiri. Kuna mtu wakati wa kusubiri ni mlalamishi. Kuna mtu wakati wa kusubiri anashukuru. Hizi hoteli kubwa hizi ambazo mmetembelea tembelea mkaagiza vyakula mkaona, wale wanaowahudumia wamefundishwa, wametrainiwa, wamesoma kitu kinaitwa hotel management. Wanafundishwa saikolojia. Kila watu wana saikolojia yao. Jeshini kuna military psychology, ukienda hospitalini kuna clinical psychology. Kila sehemu kuna saikolojia ya kwake. Ukienda kwa wachungaji wana ya kwao, pastoral psychology. Ziko za aina nyingi. Wale nao wanafundishwa kitu chao cha saikolojia ya soko la hoteli. Na moja wapo ambao wanawachezea akili ni hii. Kuna saa wanajua kabisa umesubiri, na kama vile unaboreka hivi kwamba mbona hiki chakula hakiji, wana gia yao. Analeta vyombo, na kinachotangulia ni nini? Ni uma, kisu na kisahani na tishu. Ile anakuchezea akili aikwambia vinakaribia kuja, usiwe na haraka. Maombi yako tayari Mungu ameshakujibu. Haleluya. Usikariri kwamba ni kama deliverance, huduma za kuombea wagonjwa, kukemea pepo. Kuna pepo ambayo unaweza ukamkemea shop na akaondoka saa hiyo hiyo. Kuna wengine ambao wanachukua muda. Tutaangalia tunapoendelea kwenye somo hapa. Huwezi kulinganisha sasa hivi hapa niwaite watu wawili au watatu, mmoja nimpe ufito. Ufito. Huu mti tunauhitaji huu hapa nje huu. Mimi najua ni jamii ya beri. Inaitwaje hii? Bana ongea sasa taratibu nisikie. Nini? Mfurusaji. Mfurusaji. D. Haya, hizi ni jamii ya beri. Sisi kule milima ya Upare tunaziita ntelia.
Agano Jipya lina vitabu 27.
Hata hiyo nitangazia hapa hapa. Kama kuna mtu anaweza akaniletea kesho hata kifuko kizima, roho yangu itambariki. Hii ni dawa, ni tiba nzuri katika ubongo. Sijaanza kozi hapa ya masuala ya vyakula na akili. Sasa ukimpa mtu akate huo ufito na ukampa mtu akate ufito wa mkaratusi, tuko sawa sawa?
Waswahili
Ni yupi ambaye atachukua muda mrefu kumaliza kazi ya kukata?
Waswahili
Mkaratusi. Tuko sawa sawa? Lakini wakati huo ukachukua gogo kubwa, ukamwambia mtu akate gogo lile kubwa kabisa, na umempa upanga ndio atumie kukata, na mwingine ukampa shoka atumie kukata, yupi atamaliza kazi haraka?
Swali upande wa
Vivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho, nguvu za giza zinatofautiana uwezo, kama nilivyosema jana, zina nguvu tofauti, zina uwezo tofauti. Jinsi unavyoona malaika wanatofautiana. Kumbuka mashetani na majini ni malaika walioasi.
vitabu vya Injili
Kwa hiyo wamekuja tu wameasi, wako hapa duniani, nao wana vitengo vyao. Kwa hiyo kuna mwingine huenda wakati ulipoona mara moja akaondoka, ulipambana na pepo mgambo, hujakumbana na mwanajeshi, hujakumbana na komando.
Barua za Mtume Paulo
Ukitaka ujue hili lipo kwenye kitabu cha Waefeso, huyo utasoma leo mchungaji. Waefeso sura ya 6 kule anasema kwamba kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka, juu ya falme, juu ya wakuu. Wametajwa hapo kabisa. Hivyo ni vitengo. Viko vitengo tofauti tofauti, viko hapo.
jua
Waganga wa kienyeji wanajua hili kuliko hata Wakristo. Ndio maana mganga wa kienyeji anaweza akapelekewa mtu ana shida, anamtazama, anaambia hii siwezi, hii nenda Tanga,
Utatu Mtakatifu Mungu Mwana na Mungu Roho
kuna mtaalamu pale. Wao wanajua hivi vitu kabisa.
Yohana safi
Sasa Mungu amekupa mamlaka, Mungu amekupa nguvu. Kuna wakati mwingine unapambana na kukata gogo la mti, ila ulivyokata kidogo ukakata tamaa.
sana na
Inatakiwa kila asubuhi na kila jioni uende kwenye ile gogo uendelee kukata. Haleluya! Mpaka utaingia ndani utamaliza na kuliangusha kabisa. Baadhi ya maombi hayataki kuomba mara moja, yanatakiwa kuendelea kupress zaidi. Ila tu zingatia sharti hili: unapomwomba Mungu sasa na kumwambia mahitaji yako, unapoingia kwenye kurudia katika hili fungu la kusali bila kukata tamaa, zingatia ifuatayo. Tunapoomba mara ya kwanza, tukiingia mara ya pili ya mwendelezo, hatuombi tena tulichomwambia jana kana kwamba hakusikia, ila tunamshukuru kwa kuwa tayari ametenda na yupo kwenye hatua za kukamilisha.
na ndio na Yesu anajitoa
Umeona tofauti yake hiyo? Mimi leo nimemwambia Mungu ninaomba ABCD, na tuchukulie mfano ugonjwa. Baba Mungu, ninakuomba uniponye mguu unaniuma. Wewe ni Mungu mponyaji. Asante kwa kuwa umenisikia. Asante kwa kuwa umeniponya. Kwa jina la Yesu, amen. Hapo nimeomba.
swali linalofuata
Kesho nitakaporudia tena au asubuhi yake, sitakiwi tena kusema Bwana Mungu naomba uniponye mguu wangu. Asante kwa kuwa wewe umenisikia. Asante kwa kuwa umeponya. Hapo ina maana kwamba nimeonyesha katika ulimwengu wa kiroho imani yangu ni dhaifu.
kumtupa shetani
Na katika vitu ambavyo nakusihi usije ukavifanya kwenye maisha yako, usije ukaonyesha udhaifu wako mbele ya adui yako. Ni kosa katika vita. Ndio maana hata wakati mwingine wainjilisti wanapoenda kukemea pepo huwa wanawaambia ni kosa la jinai kukemea pepo na kuungama dhambi zako pale. Ameshaleta mgonjwa yuko hapo, mmemzunguka. Unaanza, Mungu tunaingia kwenye huduma hii, tutakase.
hapana safi
Tusamehe dhambi zetu. Shetani anasema, oh.
hapana, safi
Hey. Yaani pale ukifika kwenye ile huduma, kinachofanya mambo yatokee ni ushindi aliyoupata Yesu Kristo katika msalaba wa Calvary.
yule
Sio mimi tena.
yule hana
Sasa pastor, jana nimeomba, kwa hiyo inatakiwa nirudieje? Sasa kesho yake badala ya kuomba Mungu niponye mguu, unasema mambo yafuatayo.
Baba Mungu, ninakutukuza kwa kuwa unasikia.
Swali ni Bwana wa
Haleluya. Ninakusifu kwa kuwa tayari umeniponya.
wanyama
Asante kwa kuwa maumivu yanatoweka.
ni zawadi kutoka
Present continuous tense.
ulimwengu ulitokea kwa bahati.
Tayari Mungu ameanza kufanya kazi. Ndiyo maana Paulo anasema na Mungu aliyeanza kazi ndani yenu ataikamilisha. Unaweza kuelewa nini kimekukosesha baadhi ya vitu. Kanuni nyingine muhimu sana ambayo muizingatie, mashujaa wote wa maombi walizingatia hii.
Yesu ni Mungu.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 17. Mchungaji, hii hutaisoma, nitaisoma mimi. Ninatumia toleo la Kiswahili la mwaka wa 1930 na kitu, tunaliita SRB. Anasema hivi, muombeni Mungu pasipo kukoma. Ndio Kiswahili kinachosema. Cha zamani najua akisema hivyo. Hata hiki kinasema tofauti kidogo. Muombeni Mungu pasipo kukoma. Sasa nataka unisomee Kiswahili cha kisasa kwenye Yakobo 5:16. Muombeni Mungu pasipo kukoma. Tesalonike wa kwanza 5:17. Nadhani inasema ombeni bila kukoma. Nimekosea? Lakini hii ambayo nimekuambia sema muombeni Mungu. Maana sema tu ombeni, tuombe nini? Anasema muombeni Mungu bila kukoma. Angalia Kiswahili cha kisasa kwenye Yakobo 5:16 ambayo nadhani jana pia tuliisoma.
Anasema basi ungamanieni dhambi zenu na ombeaneni ili mpate kuponywa.
Ndio.
Sala ya mtu mwema ina nguvu ya kutenda mengi.
Rudia tena. Sasa rudia usome taratibu. Naomba sasa Kiswahili cha kizamani hicho zuia kidogo sasa hivi. Nimwambia kwa leo kizuie. Twende.
Anasema basi
Basi.
ungamaneni dhambi zenu na ombeaneni ili mpate kuponywa.
Sawa?
Sala ya mtu mwema ina nguvu ya kutenda mengi.
Sikia. Nilisema hapa juzi. Unapoingia kwenye habari ya maombi ya uponyaji, kufunguliwa kiuchumi, changamoto ambayo unaipitia, kuna vitu vinaweza kuzuia kuendelea kwako kupata majibu. Na moja wapo ni hii. Mimi na mchungaji hapa tumekosana, na mimi ndiye ambaye nimemkosea, lakini huyu ni mdogo kwangu, ni junior, umenielewa? Ni mdogo kwangu. Naona kwamba kwenda kumwambia nisamehe, nitakuwa nimefanya nini? Nimejishusha sana. Hata kama niombe kiasi gani, haiwezi kupata majibu katika maisha yangu kwa sababu sijakubali kuungama. Anaposema ungamianeni, hana maana ya kwamba mimi dhambi zangu nikakiri kwa padri, nikiri kwa mchungaji. Hapana, anasema nilichomkosea huyu lazima nikiri, nimwambie nimekukosea, naomba unisamehe. Nikishamwambia hivyo ikiisha, kama ninaomba ombi kwa ajili ya uponyaji wangu, ninakwenda kufunguliwa. Ndipo utagundua kuna baadhi ya watu ambao wanaombewa ili waweze kupona magonjwa yao na hafunguliwi. Na anaanza kuwaza, au imani yangu ni changa, au muombaji ndiye hayuko sawa. Tunakuwa na mawazo mengi. Ni mpaka Mungu akufunulie katika jicho la rohoni ili akuambie mgogoro wote unaopitia hapa ni wewe mwenyewe, nenda ukamalize. Haleluya. Siku moja alikuja mtu mmoja ofisini, wakati nimeshahamia Dodoma, akanisimulia jinsi ambavyo ameombewa. Alikuwa na changamoto fulani inamsumbua ya ugonjwa, lakini cha ajabu ule ugonjwa ni kama umestuck, ni jamii ya saratani imestuck, yani haiishi wala haiendi, ni kama imedumaa. Natumia neno kudumaa, sina lugha nzuri kitaalamu, lakini daktari ambaye alikuwa anamwatendi alishamaliza hizo chemotherapy zote zikaisha, yani ameshamaliza hizo zote ambazo zinatakiwa, lakini iko tu hapo. Sasa dokta mwenyewe alipoulizwa anasema sielewi nini kinachoendelea, lakini tumeshamaliza tiba na iko hivyo basi. Akanisimulia jinsi ambavyo ameombewa na wachungaji kadhaa, ameenda, ameenda, ameenda maeneo mengi sana.
Nikakumbuka mchungaji mmoja amesema kuna watu wanazunguka kila kanisa wakitafuta kuombewa bila kujua kwamba wao wenyewe ndio wanaozuia majibu ya maombi yao. Hata hawaelewi kwamba yeye mwenyewe ndiye anayezuia. Sasa aliponisimulia kote alikozunguka, na daktari alifanya kila kitu, lakini ni kama kansa imedumaa. Na hilo zoezi la kudumaa na mimi sina majibu yake. Daktari na yeye anasema tumaliza tiba lakini haponi na wala haiendelei. Ni nini hiki? Tumemwambia arudi nyumbani.
Wangwana safi.
Katika kuomba sasa, ili kumwombea, mimi nibadilisha kuomba. Badala ya kumwombea apone, nikawa namuuliza Mungu, ni wapi kuna changamoto angalau, ili tuweze kujua nini kinazuia uponyaji wake.
Wangwana
Au umeamua aishi na huu mwiba? Mnanielewa nikisema hivyo eh? Au umeamua aishi na huu mwiba? Baadaye ndipo nasikia Roho Mtakatifu ananisemesha, mwambie akamalize, ana mgogoro na ndugu yake, waligombana. Ukishaisha huo, habari imeisha. Na mimi nikamuuliza, hivi una mgogoro na ndugu? Anasema ndio. Mmeshaumaliza? Anasema huyo hata nikifa asikanyage kwenye. Nikamwambia basi hiyo ndio tatizo. Utazunguka hata ukiombewa na wachungaji 20 kutoka kila nchi, huwezi kupona. Roho ya uchungu ilikuwa ndani yake. Tukaachana na mimi sikuhangaika tena. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kama miezi miwili hivi anakuja ameshafunguliwa tayari. Nikamwambia nani alikuombea? Anasema hakuna. Ilikuwa kuwaje? Anasema nilikaa nikatafakari, nikasema huu ni ujinga. Nikamwita ndugu yangu tukayamaliza kwa maombi, uchungu ukaisha. Anasema tangu hapo nilishangaa kidonda kinaanza kunyauka. Kaambia kwa hiyo kosa sio daktari. Na sina maana kwamba ni wote ambao hawaponi wana hivi vitu. Unanielewa vizuri eh? Ila shida zinatofautiana kutoka mtu hadi kwa usije ukakariri kwamba wewe fulani ameombewa hajapona, kuna kitu ameshikilia. Ni mpaka Mungu akufunulie uweze kujua ni kitu gani hiki. Haleluya. Haleluya. Ngoja niende zaidi ya hapo tuweze kuelewana zaidi. Kufunuliwa tatizo ni njia nzuri ili kujua ulishughulikieje. Siku moja Yesu, wanafunzi wa Yesu wakaletewa kijana mwenye pepo, alikuwa na kifafa. Mnakumbuka hiyo story ya wasomaji wa Biblia? Wakamwombea lakini hakufanya nini? Hakupona. Yesu akaja. Baba wa mtoto akamwambia Yesu, nimemleta mwanangu hapa, ana pepo wa kifafa na mara nyingi akimwangusha na mwangusha motoni. Wanafunzi wamemwombea lakini hakupona. Yesu akasema mlete kwangu. Akamwangusha. Lakini kuna swali alimuuliza. Waombaji wote mlizingatie hili, maana ni elimu ya Yesu ya maombi hiyo na deliverance. Akamwita yule mzazi akamuuliza, amekuwa hivi tangu lini? Wanafunzi walianza kukemea pepo kabla hajajua historia. Yale wale wote wamekuja kusema mlete, mlete kwa jina la Yesu. Utoke. Wapi? Petro, piga kidogo. Petro hakuwepo siku ile, nisimuone. Wakahangaika, hakuna chochote. Mwisho akasema tumwache. Marko peke yake ndiye ananukuu hiki. Wengine wote hawajasema hiyo. Wengine wanasema tu akauliza amekuwa hivi tangu lini? Asema tangu utoto. Ndipo Yesu alipoona kutano linakuja akamkemea yule pepo, akaachana naye. Njiani wanafunzi wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza? Akawaambia aina hii. Haleluya. Aina haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na ina maana kuna aina nyingine ilikuwa mnakemea haraka zinaondoka, lakini aina hii ilitakiwa kitu cha ziada. Nikashangaa Marko ndiye anarekodi kifuatacho sasa ambacho wengine wote hawana. Marko anasema Yesu alipomuona akasema, ewe pepo bubu na kiziwi,
Beti la kwanza la wimbo
mtoke mtu huyu. Sasa kuna kitu cha muhimu ukipate hapa.
beti la pili,
Huyu mtoto hakuwa kiziwi na hakuwa bubu.
wote tutaimba
Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia hapo au umechanganyikiwa?
vizuri.
Amekuambiaje? Amechanganyikiwa. Huyu mtoto alikuwa na pepo ambaye anamwangusha kifafa, si ndio hivyo? Ila Yesu anapomtoa hasemi ewe pepo wa kifafa mtoke. Anasema ewe pepo bubu na kiziwi. Mbona alikuwa anaongea? Waombaji wengi wakikutana na pepo ambaye haongei, Wanakemea, hapigi kelele. Hana chochote sasa, ana pepo bubu huyu. Nani kakwambia? Na mashetani anajua kabisa kwamba kuna saa unabahatisha. Kwa hiyo atajidai katika staili zote zile ili uweze kuamini. Sikiliza, kutambua aina ya pepo sio akili ya kibinadamu, ni karama ya Roho, nayo inaitwa karama ya kupambanua roho, spiritual discernment.
Mambo hebu jipigeni makofi.
Haleluya.
Basi
Na hii inasaidia sana kurahisisha huduma sana.
wote. Kwa hiyo
Kwa kuna saa unaambiwa hii iko hivi. Ndio maana unamkuta Yesu hata wakati anaponya vipofu, anaponya wenye ukoma, hatumii staili moja.
naandaeni wimbo vijana.
Anatumia staili tofauti kulingana na kilichopo, maana haifanani.
Hebu njoo pia.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yesu anasema aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ehe, una maana gani? Nina maana kwamba aina hii mlitakiwa muingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba ili mpate mafunuo ni roho gani iliyomfunga huyu, ili mjue njia sahihi ya kutumia.
Tutaimba wimbo, twende.
Mungu atusaidie sana. Ungamianeni. Sasa kuna Biblia moja inaitwa Amplified Bible. Hiyo najua mchungaji huna hapo. Wasomaji wa Biblia ni vizuri mkawa nayo pia. Sikiliza nisome kwa lugha ya mkoloni, alafu nitatafsiri. Fungu hilo hilo la Yakobo 5:16 anasema, therefore confess your sins to one another, kwenye bracket, your false steps, your offenses, and pray for one another that you may be healed and restored. The heart felt, hii ndio naizingatia zaidi, the heart felt.
Aha. Bwana walikuwa wanaimba.
Jamani, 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 neno la Mungu ni tamu. The heart felt and persistent prayer of righteous man, in bracket believer, is able to accomplish much when put into action and made effective by God. It is dynamic and can have tremendous power. Kwa lugha ya kwetu, kwa hiyo na itafsiri direct kwa Roho Mtakatifu anisaidie kutafsiri vizuri. Kwa hiyo ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, makosa yenu, makwazo yenu, na muombeane ili mpate kuponywa na kurejeshwa. Kumbe kuna mtu ameponywa lakini ndio ugonjwa unarudi, pepo anarudi. Jamani, tunaanza kuelewa au ninaenda spidi kali sana? Tunaelewana?
Mbona ni vibaya?
Unakumbuka yule mwanamama aliyegusa pindo la Yesu, damu yake ikakoma saa ile ile. Yesu akasema kuna mtu amenigusa, nguvu zimenitoka. Yule mwanamama akaanza kutetemeka, lakini Yesu akamgeukia. Walipotazamana na Yesu akamsimulia msiba wote. Sikia kauli ya Yesu, mama au mwanangu, binti yangu, imani yako imekuponya. Neno lilotumika pale, imani yako imekuponya, inaonyesha imani yako imekufanya kuwa mzima, umerejeshwa. Sikiliza hapo. Alipogusa pindo, damu ilikoma, si ndio hivyo? Lakini kumbe alikuwa hajawa. Mshike mkono jirani yako, mwambie pastor amekuacha au arudie tena. Amesemaje? Nirudie tena eh? Msinyamaze, maana mimi sihubiri, nafundisha hapa sasa. Tuanze. Yule mwanamke alipogusa pindo la vazi, damu ilikoma, haikukoma? Kwa nini Yesu baadaye anamwambia imani yako imekufanya kuwa mzima, wakati huko ameshapona? Maana yake ni kwamba hapa alipokea uponyaji, damu ikakata kwa sababu ya nguvu ya Yesu, lakini chansi ya tatizo kurudi ilikuwa iko pale pale. Uwezekano wa shida ya damu ingerudi tena pale pale. Kwa kuna mtu anaweza kuponywa lakini hajafanywa kuwa mzima. Narudi kwenye andiko sasa. Niruhusu nisome lugha mbili, mkoloni na ya kwetu. Tunakubaliana?
Ile Amplified Bible. Therefore confess your sins to one another. Kwa hiyo ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Kwenye bracket, your false steps, your offenses, makosa yenu, makwazo yenu. And pray for one another, na muombeane, that you may be healed and restored, ili mpate kuponywa na kurejeshwa. Yaani kinachotakiwa ni kwamba Yesu akikuponya ugonjwa usirudi. Angalia wakati anakemea pepo, anasema hivi, umtoke mtu huyu na usimuingie. Lakini angeishia tu umtoke mtu huyu, wangemtoka na baadaye wangefanya nini? Wangerudi. Kama umenielewa nipungie mkono. Ndio maana unaponywa lakini na kufanywa mzima na kurejeshwa. Ndipo anasema hivi, the heartfelt and persistent prayer of a righteous man, maombi ya dhati na ya kudumu ya mtu mwenye haki au muumini yanaweza kufanikisha mengi yanapokwenda katika vitendo na kufanya yenye ufanisi na Mungu, na ni yenye nguvu, yanaweza kuwa na nguvu kubwa. Heartfelt. Hapo kwenye Kiswahili cha kawaida tunasema ni maombi ya dhati. Maombi ya dhati na heartfelt bado sio Kiswahili sahihi. Haya, tuna mwalimu hapa, sitakuuliza maswali. Tuna mwalimu wa Kiingereza hapa. Jamani, yani darasa lote tunakosa mwalimu hata wa Kiingereza wa kwaya ndio wapo. Dr. David yuko hapa, atatusaidia kidogo katika hii. Ingetakiwa tafsiri sahihi sema maombi ya dhati, ingetakiwa kwa Kiingereza, ingetakiwa ile neno tulibadilishe kutoka Kiswahili kuja kwenye Kiingereza, tungesema sincere prayer. Niko sahihi doctor? Lakini kumbuka Amplified Bible imesema heartfelt. Neno felt ni past tense, ni kitendi, ni tense tusemeje? Ni wakati uliopita wa neno feeling, to feel. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kumbe anachoongea hapa sio sincere, ni feeling. Twende vizuri hapa. Ukiweza kuunganisha akili yako na moyo wako vikawa kitu kimoja, utapata chochote unachokiomba. Bado. Muulize jirani yako, umeelewa? Mchungaji arudie tena. Bado eh? Aha. Natoa mfano sasa, mfano kabisa. Hili box la maombi ni kibubu changu cha hela. Nahitaji ikifika mwisho wa mwaka hiki kibubu hapa kiwe na shilingi 100,000. Namuomba Mungu. Unapomuomba Mungu usiangalie chanzo, usiangalie njia. Maana njia zake zi juu kuliko njia zetu. Kazi yako ni kuomba. Mgogoro unatokea wapi? Tunaomba kwa midomo yetu, lakini hatuhisi kwa mioyo yetu. Tunaanza kuelewana sasa eh? The heart felt. Unaomba na Ellen White ametaja vizuri huko baadaye nitaonyesheni, ambapo anasema tunaomba vingine lakini katika hisia zetu tuna kitu kingine. Tunaleta collision, mgongano katika majibu ya maombi. Watu wengi hawajibu kwa sababu maombi yao ni ya mdomoni lakini sio ya moyoni. Sasa hebu tuanze kuingia kwenye zoezi la heart felt. Unaweza ukahisije katika moyo wako? Nakupa hilo zoezi kwanza ndio tuingie kwenye habari ya maombi uweze kuelewa inakuwaje, tuingize katika vitendo sasa. Hapo ulipotulia hapo unaponitazama namna hii, fumba macho yako. Mtu wa kamera pekee yake anaruhusiwa kunimulika. Utafuata kile ninachokieleza mimi sasa.
Hebu fikiria upo katika mlima mrefu na miti mingi imejaa na kuna baridi kali na unasikia kelele za ndege. Wingu limejaa kabisa na koti lako liko mbali, umevaa t-shirt tu, upepo mkali unakupiga na baridi kali sana. Unatamani nini kifanyike hapo kwa haraka ili kukusaidia? Fungua macho yako sasa unitazame. Kama tungekuangalia ngozi yako sasa hivi, kwa baadhi ya watu imeanza kutengeneza sawa sawa, eh? Unapomwomba Mungu kitu, anza kufurahia kukiona na kione katika uhalisia. Shangilia moyoni. Akili yako itashindana na moyo katika mambo yafuatayo. Wakati unapoomba, moyo wako unapohisi feeling za kile kitu kwamba kimetokea tayari, akili itakwambia kiko wapi, mbona hakipo? Inatakiwa hapa na hapa viwe kitu. Zamani kabla ya kujua hii elimu ya maombi, nikiwa nasoma fungu linalosema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa akili zako, kabla sijajua hii siri hii, nilikuwa nimeaminishwa katika theolojia. Unajua theolojia ni sawa na elimu ya biolojia, ni elimu, ni taaluma. Niliaminishwa kwamba Biblia inapoongelea akili inamaanisha pia na moyo. Moyo na akili ni kitu. Wakati nasoma hii siri ya maombi ambayo ni kanuni za kiroho, nikiangalia watu wa kale walivyokuwa wanafanya, kumbe mwandishi alipoandika mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa akili zako na kwa roho, hawakukosea. Kumbe walikuwa wanamaanisha vitu tofauti tofauti hapo. Nao waniabudu bure wakifundisha maagizo ya, anasema ibada yao ni bure kwa kuwa mioyo yao iko mbali. Kwa unaweza ukawa unamwabudu Mungu hapa katika mwili, lakini katika roho hauko hapa. Ndio sababu kwa mtu yeyote ambaye anajua hii kanuni, unapomwona mwimbaji yuko hapa mbele anaimba, unapoona mtu anaimba wimbo wa Kristo, ametulia pale anaimba nyimbo za Kristo, wakati nyimbo za Kristo zinaimba pale kwa pamoja, unakuta mtu anaimba wimbo mpaka anatoa machozi, usimshangae huyo mtu, ila mwambie Mungu, natamani nifike level yake. Haleluya. Huyu mtu amejua kuimba katika roho na katika akili. Waimbaji wengi wa nyimbo za Kristo, nyimbo za kwaya, wanaimba katika akili lakini sio katika roho. Sauti iende sawa sawa, nisikosee. Na kuna saa waimbishaji wetu wako pale mbele wanafanya kazi kubwa sana, na waona wanakazana, maana sasa wanaona waimbaji wake anachoimba wimbo ni wa furaha, lakini huku kuna vile mwimbishaji akazane. Tunaanza kuelewana sasa, eh? Tuingize kwenye kanuni ya maombi sasa. Nenda ukafanyie kazi hiki ninachokuambia. Kuna siku tulikutana sema, mchungaji, sijui nilikuwa wapi miaka yote nimeteseka vya kutosha. Unapoomba, unaomba Mungu akupatie ada ya mtoto wako. Hapa naongea na mzazi single parent. Unalea mtoto peke yako, mume hayupo, huenda ulizaa lakini mume amekutelekeza, vyovyote vile itakavyokuwa. Mimi najua Mungu haangalii dhambi zilizopita. Haleluya. Najua Mungu anakutreat kama mtoto wake bila kujali historia yako. Watu wataendelea kuambia hivi, lakini ukienda mbele za Mungu sincere, kwa moyo wa dhati, unasema nataka kumuombea mtoto wangu apate ada. Mungu hakuulizi ulimpataje. Haleluya. Sisi huku ndio tunauliza, utasikiwa kweli? Wewe ulizaa na mtu wewe. Mungu anasema kitendo kile ni haramu, hakitakuwa halali hata siku moja, lakini mtoto ni innocent. Nitambeba huyu mtoto katika mbawa zangu mpaka mwisho. Wewe ndiye unayeongea nini unisikiliza? Umefiwa, uko peke yako, unahangaika na ada, Hujui itatoka wapi. Wewe ndiye unayeongea na wewe. Hao wengine acha wanisikilize, wata-apply katika mfumo wao wa maisha Mungu atakavyowajalia. Ingia kwenye maombi. Unatafuta milioni 1 kwa ajili ya ada ya mtoto wako. Mwambie Mungu hii habari. Unapomwambia Mungu, baada ya kumweleza, shangilia ukiziona zile pesa zikija. Haleluya. Zitakujaje? Hiyo sio kazi yako. Tunakosea tunapoanza kumuuliza Mungu maswali ya kwamba zitakujaje. Una block majibu ya maombi. Unayablock mwenyewe kabisa. Ni kana kwamba Mungu anakuambia, unajua Mungu sio, nitumie hii lugha ambayo nikakwaza watu. Mungu hana jinsia. Nikisema hivi unanielewa eh? Eh? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo wanaomfanya kuwa mwanamke wanakosea, wanaomfanya kuwa mwanaume pia maana Mungu ni roho. Lakini katika kujieleza amejieleza katika hali ya kiume. Nikisema hivi unanielewa eh? Baba, unaona hiyo kauli eh? Anaambia Waisraeli, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu? Mungu anasema mimi ni mume wenu. Sasa ukielewa hiyo hali, njoo uangalie tabia za kiume zilivyo, ndipo uangalie na tabia za kiungu. Wanaume wanabeba tabia za kiungu. Kichwa cha mwanamke ni mwanamume, si ndio hivyo? Na kichwa cha mwanamume ni Kristo. Unaona mwingine jinsi ulivyo? Sasa ukitaka mwanamume umtibue kabisa kabisa, mwambie baba fulani, ninaomba hela za matumizi. Alafu ukiishia hapo, wanaume wengi sana, labda kama mume wako hajakuambia, lakini wengi sana hiyo sentensi inawakera.
Nataka kumjua aliyeondoka na nafsi zangu nzuri.
Wanataka sentensi iliyokamilika.
Kujua ni nani? Mnataka kujua ni nani?
Ninaomba shilingi 200,000. Umeona imekamilika sentensi hiyo? Ukisema hela ya matumizi, hata 10,000 ni hela ya matumizi. Namba 2, ukitaka umkere kabisa, wakati umeshamwambia naomba shilingi 200,000 kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ukamaliza, kazi yako ni kutulia, subiri upewe. Sio unaenda mbele, baba fulani vipi? Au umemwona tu amekaa hivi ametulia, unaambia sasa usipotoka tutapata wapi? Yaani hao jamaa wana dili zao nyingi za kuingiza hela ila hawatangazi. Unaweza kuona amekaa hivi lakini ana mpango wake. Haleluya. Tuje kwa Mungu sasa. Kazi yako ni moja tu. Mwambie Mungu. Ukishamwambia subiri. Wanaume wote ni mashahidi hapa. Kama mke wako anahitaji msaada wa kitu lakini hakuamini kwamba unaweza kufanya, nguvu za kiutendaji zinaisha. Tuko sawa sawa? Yaani anakwambia baba fulani, hebu njoo nisaidie hapa kunyanyua ili lisufuria hapa. Unaenda. Ile unaenda nakwambia, na hii mikono yako utaweza kweli? Lakini ukihitaji aweze kutenda, kanuni moja hapo ni hii. Hata kama unajua kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuliko yeye, ni kazi yake yeye kumwambia yule mtu, lakini sio kazi yako wewe. Haleluya. Kuna shoti ya umeme imetokea hapo. Anakuja mume wako pale. Ile tu anakuja ambia, yaani bora umekuja. Kitendo cha bora umekuja. Mwanamume anajua kumbe mimi ni majibu kwa mashaka yake. Atakuuliza, kwani kuna nini? Kuna shoti hapa au kuna balbu hapa inatusumbua. Yaani nimeshindwa hata nafanyaje. Ila nilijua ukija. Hata watoto nimewaambia, baba yenu akija imeisha hii. Utashangaa ndume inaanza kuchungulia. Sasa wakati anachungulia anambia, utapigwa shoti baba. Anajua. Wewe tulia. Yeye ndiye atacheki, ataona hapa ngoja nimpigie fundi. Yeye mwenyewe, alo njoo kuna shoti hapa. Fundi anakuja anarekebisha anaondoka.
Ukitaka mwanaume kesho atende tena na tena, akimaliza ile zoezi, fundi ametengeneza, amemaliza, ameshaondoka, mmetulia, ile story hata haipo, hata muongelee hiyo kitu ya shoto iliyotokea sijui nini, mmetulia kidogo tu, mko safi kabisa. Mwambie baba fulani, nitaka tu nikwambie jambo moja.
Nitawapa
Nikwambie nini?
10 wasichana.
Ninakushukuru sana kwa kutengeneza huu umeme hapa.
Hivi wasichana mlikuwa mnaelewa vizuri
Ninajivunia kuwa na wewe.
Kwa ghafla
Umesikia huko eh? Utasikia tu ndume inakwambia mambo madogo, mambo madogo.
Chochote nataka kwa nguvu wavulana
Twende zaidi kwenye maombi hapo, ulinganisha mahusiano yetu. Paulo anaeleza, anasema, anapoongelea ndio anasema bali mimi naongelea kati ya Kristo na kanisa. Kwa lazima uelewe hiyo.
ya kiume.
Acha, ridhika. Heartfelt ni kitendo cha moyo wako kuona kile kitu kimetokea wakati hakijatokea. Hata ulipokaa hapo sasa hivi, ukianza kuwaza chakula unachokipenda sana, unaanza kuwa na mate mdomoni. Hiyo ni heartfelt. Haleluya, haleluya. Umeelewa mgogoro wako mkubwa kwenye maombi ni nini? Unaomba kingine, lakini moyo wako uko kwenye kitu kingine. Na hii habari ya kuunganisha kati ya moyo wako na akili yako ni zoezi endelevu. Hakuna mtu aliyeliweza usiku mmoja. Fanya mazoezi, fanya mazoezi. Ndio maana kwenye Amplified Bible akasema maneno haya, anasema hivi kwenye lugha ya mkoloni nianze naye, anasema the heartfelt persistent prayer of a righteous man, ambayo ni maombi ya moyoni au ya dhati na ya kudumu ya mtu mwenye haki, is able to accomplish much, yanaweza kufanikisha mengi. When put into action and made effective by God, it is dynamic and can have tremendous power. Anasema yanapowekwa katika vitendo na kufanya yenye ufanisi na Mungu, ni yenye nguvu na yanaweza kuwa na nguvu kubwa. Jana nikawaambieni, nenda uliza uliza tairi ya nani ya pikipiki shilingi ngapi? Mimi wakati naanza kumwambia Mungu anipe gari kwa mara ya kwanza ni baada ya kupata shida. Nilikuwa natembelea washiriki kule Kitunda kule. Nimetembelea, jua kali. Naenda kwenye nyumba moja ya mshiriki, ile naingia tu. Tunaongea, lakini yule bwana tunaongea ananiangalia kwenye miguu.
20, 20, 20.
Nikasema kuna nini? Lakini nakazana tu kuongea. Ni mzee ambaye ni mkubwa kwangu, watoto wake wengine nimesoma nao sekondari. Kwa mimi ni kama mtoto wake. Mwisho akaniambia, Pastor, vipi?
Bondeni 20,
Nini kimetokea? Nikamwambia kwani kuna nini? Kuangalia. Kumbe nimeacha kisigino
wavulana na maksi 0.
huko. Ile jua la dari, ile mchanga ule.
0.
Kimeyeyuka mpaka kime. Na kwa sababu sisi wanaume tabu yetu ni kwamba tukifocus kwenye kitu hiki kimoja huko mbele, hivi vingine huko hatuna habari nacho.
Maktabu
Ingekuwa ni mwanamke angeshashtuka tayari kwamba mbona hapa kuna wepesi. Ndipo nikarudi siku ile, nilirudi nyumbani kwangu nikamwambia Yesu, kuanzia sasa
Sasa
hii huduma ya staili hii sitaki tena.
naongeza maksi
Nikaingia kwenye maombi. Nikaingia kwenye maombi. Mimi ni mwanafunzi wa maombi, sijafuzu bado. Naendelea kujifunza kila siku. Nilipokutana na hii ya heartfelt na imani, nikaanza kuifanyia kazi.
14.
Ndipo nikaanza kumwambia Mungu nahitaji gari, nikaangalia gari ninayoitaka kwa imani, nikaanza kufanyia kazi. Umesikia anaposema kwenye Amplified kwamba yaingizwe kwenye vitendo. Haleluya.
Sema amina.
Nikaanza kwenda kuuliza uliza wanafanyaje service za magari, na mimi ndo nikaanza kupigwa maswali ambayo sikuyaweza.
Imeongezeka 10.
Ila nimeenda kwa imani. Nilienda kuuliza tairi.
Safi kabisa, safi kabisa.
Mimi nilikuwa sijui kwamba matairi yanatofautiana size, nilijua tairi ni tairi. Nikaenda kuuliza mtu, hivi tairi hapa ni shilingi ngapi? Akaniambia size gani? Hivi kumbe kuna size.
Shangaa maswali mbili.
Lakini nikajikaza, nikamwambia tu gari dogo.
Maombi.
Lipi? Nikaona huyu ananichanganya, ngoja nitoke hili eneo. Nikatoka, nafanyia mazoezi imani. Haleluya. Nikatoka nikaenda kwa wale wanaofanya service.
Anayesema tupu
Nimekuta kuna gereji hapo watu wanamwaga oil na nini. Nikafika hapo nikamwambia, "Hello.
karimu.
Na gari yangu nataka nilete hapa kwenye service. Huwa mnafanya service kwa shilingi ngapi?" Akaniambia unatumia oil gani? Akanichanganya tena. Nikawa ngoja hapa, ngoja niondoke. Mungu atusaidie sana.
Mwalimu
Mmeanza kuona kwamba kinachotuzuia ni kutokujua kanuni za maombi.
jambo zuri,
Kutokujua nini? Ninamalizia sehemu hii nyingine tuendelee nayo hapo mchana. Sikia sentensi hii, ukipenda unaweza ukaiandika.
aliyekuja na rafiki yake ambaye
Maombi ni njia muhimu sana ya kufikisha ujumbe kwa ulimwengu usioonekana.
tunaweka rafiki yake akapiga wake
Nimesemaje? Kufikisha ujumbe katika ulimwengu usioonekana. Hebu mnitazame niwape mfano. Ninyi wa Afrika mtanielewa zaidi kuliko watu wengine wote. Hata nikiwa naongea kwenye mataifa ambayo sio kama sisi, situmii mifano hii, natumia mingine. Mnafahamu kitu kinaitwa kunuiza? Kunuiza. Unakuta, naongea katika ulimwengu ule mwingine, mtu anachukua karatasi na kifuu cha nazi, ameandika Juma Huseni
Kuna walimu wazuri wanapitia
na anachoma nazi, anasema unikumbuke huko uliko, unipigie simu. Unasikia maneno hayo eh?
taaluma
Uwe kama vile umekamatwa kichwa, uwe uweseke. Si tunayaona hayo mambo? Hiyo ndio kunuiza sasa.
kupanda ndege, sio unakuja kusikiliza
Anafikisha ujumbe katika ulimwengu usioonekana.
ukiwa unakuja unamtafuta rafiki yako,
Watoto wa Mungu, sisi hatufanyi uchawi, sisi hatufanyi ushirikina na kuloga, sisi tunafanya maombi.
chupa kabisa. Ukija na rafiki yako
Na maombi yetu tunapoyatamka yanakwenda katika ulimwengu usioonekana. Huu ulimwengu usioonekana ni halisi.
kiwango unapewa zawadi.
Ndio maana wengine hapa waliokuwepo juzi nikasema, wewe ni mfanyabiashara, umewahi kuwaita wateja waje kwenye biashara yako kwa kutumia nguvu za maombi? Au unaomba tu kwamba Mungu unisaidie nipate wateja? Bado huja engage ile nguvu inavyotakiwa mpaka hapo. Yaani sikiliza kidogo hapa kabla tujafunga uweze kuelewa. Sasa hivi hapa nikiwa nimekupatia wewe bunduki, nilisema nakupa wewe bunduki hapo sasa hivi na ina risasi vizuri kabisa, imewekwa vizuri kabisa. Kama hujui kuengage risasi iingie kwenye chemba,
Nani anaweza kukumbuka?
alafu kama hujui kushika kale ka trigger na kubonyeza ili iweze kutoka, hiyo bunduki haina kazi yoyote, ni sawa na bure.
Lakini wakumbuki mwalimu mchana kwenye
Naongea na watu na binadamu. Tunaanza kuelewana sasa. Na ukaichukua bunduki hii ambayo hujui kuitumia vizuri na ukaishika vibaya na ukaweka vizuri ikaingia kwenye chemba kwa kubahatisha, nimesema kwa ukabonyeza kile kibonyezeo cha kuruhusu risasi na ukawa umeweka kidole kwenye ile sehemu ya juu, itakukata kidole.
alifundisha nini Jumapili?
Tunaanza kuelewana eh? Haisemi alifanya kwa kubahatisha. Vivyo hivyo nguvu ya kiroho tuliyopewa kwa asili, ukiitumia kwa ujinga wako kinyume chako itakudhuru. Mshike mkono jirani yako, muulize umeelewa au umechanganyikiwa? Amesemaje? Amechanganyikiwa? Oh, ngoja niwape ushahidi wa Biblia sasa. Ngoja niwape ushahidi wa Biblia. Kwa nini niwaulizeni swali? Kazi ya kisu pale jikoni ni nini? Kukata nini? Nyanya, vitunguu na nyama. Lakini je, hiki kisu hakuna saa kinakata mikono yetu? Haya. Kwa nini shetani hataki mjue hiki ninachokisema sana? Ni kwa sababu wewe umejifanya duni, hujijui, Na hata malaika wa mbinguni wanakutazama mpaka anasema laiti angelijijua cheo chake na nguvu zake angetumia sahihi. Hapa tuna waya za umeme ziko hapa. Tukizitumia kwa usahihi ndio inazalisha hii sauti mnaisikia. Lakini ikatokea kwamba mtu ameshika ule waya vibaya na mikono ambayo ina maji au hajavaa gloves na ule waya uko uchi, anapiga shoti. Tuko sawa sawa? Una umeme ndani yako wa kiroho. Una nguvu ndani yako ya kiroho. Ipo katika maneno yako na nguvu ya moyo wako. Ukitumia sahihi unapata matokeo. Ukitumia vibaya itakuchapa, itakupiga shoti. Nakupa ushahidi wa Biblia ili tuingie kwenye maombi. Fungua kitabu cha Mhubiri. Tutasoma, naomba microphone ziende kwa watu wawili. Yule msomaji leo hayupo, mwingine. Okay. Haya. Utasoma Kiswahili cha zamani na cha kisasa. Kama cha zamani huna, nitasoma mimi. Mhubiri 5. Umepata Mhubiri 5 eh?
Ndio.
Anzia fungu la 4 mpaka nitakapokuambia basi, mpaka la 6. Sikiliza kwa makini ili ujue nguvu iliyoko ndani yako. Stop kidogo. Ndiyo maana wa mama ninawaomba kwa neema ya Mungu, wa baba kwa neema ya Mungu, usije ukamtamkia mtoto wako neno baya, maana ile nguvu haijui yenyewe inakwenda kumshughulikia huyo mtoto. Yaani hata kama uliongea tu kwa kubahatisha tu, pap, inaenda. Na nitakupa ushahidi kwenye Biblia na roho ya unabii. Twende. So, ndio.
Anasema ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuitimiza.
Usikawie kufanya nini?
Kuitimiza.
Ndio.
Na Mungu hapendezwi na wapumbavu.
Mungu anapendezwa na wapumbavu?
Hapana.
Yaani kuto kutimiza nadhiri ni upumbavu wako wewe mwenyewe. Endelea.
Tekeleza ulichoahidi.
Tekeleza ulichoahidi. Fungu la 5.
Ni afadhali kutoweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri kisha usiitimize.
Fungu la 6.
Angalia mdomo wako usikuingize dhambini.
Wakati tunafundishwa nuru,
Nitazama. Amekwambia viungo vya mwili wako vyote vimetajwa hapo. Ni kiungo hiki.
Moja.
Kinaitwaje hapo?
Mdomo.
Usikuingize
Dhambini. Halafu ikupase kumwambia mjumbe wa Mungu kwamba hukunuia kutenda dhambi.
Hukunuia Kutenda dhambi. Haya, ndio maana nikasema nitaje Viswahili viwili. Sikia cha zamani, fungu la 6. Tulia vizuri kabisa, sikiliza. Fungu la 6. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Niangalie. Kinywa kinakosesha nini? Mwili. Wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Hebu sikia. Hapo sasa anasema unatamka tu alafu unasema nilipitiliwa. Anakuambia hao malaika waliopewa ambao wanafanya hiyo kazi huwa hawajui kupitiliwa. Watashughulika. Na anasema kwa kosa lako hilo utajikuta kuna kazi zako zinafanya nini? Zinaharibika. Kwa hiyo umejiharibu wewe mwenyewe. Nafunga hii ya kwangu ili Roho Mtakatifu asizidi kipimo. Ukisema hivi, huyu bosi atanitesa, inakuwa habari ya kwako. Uko kwenye ndoa unapambana sasa, huyu mwanaume ataniua, inakuwa. Anasema huyu malaika huwa hajui kupitiliwa. Yeye anaona kama vile umeomba huyo mwanaume afanye nini? Akuue. Japo muktadha wa hili fungu ni nadhiri, hakuna kupitiliwa kwenye nadhiri, lakini chunga mdomo wako usikoseshe mwili.
Kama unakumbuka lile somo zuri
Ukiweza kufanya hii itakusaidia sana. Ukiamka asubuhi, Mawazo ya shida yatakujia, changamoto za ofisini zitakujia, tabu ya siku itakujia. Kuna mwingine huna ajira, ile ukiamka asubuhi unaanza kuwaza, wataanza kuniuliza hivi na cheti chako chote hiki huna unachokifanya. Hayo yote yatakujia. Mwingine atakwambia huyu hapati kazi maana huwa haombi, yatakujia. Kuna wale wa kuuliza mambo ya kuoa na kuolewa, wapo tu.
Kiwango gani?
Hivi wewe unachagua wanaume?
Wavulana, ilikuwa ni kiwango gani?
Watakujia. Asubuhi ukiamka mawazo yanakuja. Sasa nataka nikufundishe namna ya kutumia nguvu ya asili kugeuza kila kitu.
Angelikula mwenyewe.
Moja ni hii, ile ukiamka chap, fuata kanuni ya Daudi. Siku ni hii aliyoifanya Bwana. Haleluya.
Ni chumvi.
Nitashangilia na kufurahia.
Nani anaweza akasema mimi naweza
Ukiona ugumu wowote, acha kusema hili jambo liko mbele yangu ni gumu, sijui natokaje, bali sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Unatoka nje kabisa, unaambia jamani, homa inaitwaje? Ni virusi vya nini sasa hivi?
Sawa?
Mimi mpaka inanichanganya, si mpox, si hivyo hivyo mapoksi, hivyo hivyo mapoksi.
Anakuja kukuelezea.
Imesambaa, unaisikia kabisa iko inasumbua. Hofu itakushika. Tumia kauli hii. Anasema tauni haitakaribia hema yako. Wataanguka maelfu upande huu, lakini wewe atakuagizia malaika wake. Tena usiseme wewe, sema ataniagizia malaika wake. Haleluya. Jibariki kabla hujabarikiwa.
Tena mwenyewe.
Wazo itakujia, nina shida. Ukisema nina shida, usimwambie yule malaika kwamba nilipitiliwa. Malaika anasema nitakuongezea, maana ndicho ulicho omba.
Hawezi hata kula wala. Ila ukiwa tu
Hiki tena kimekuja. Unasema mbona mikosi inanifuata? Hakuna mchawi.
hivyo hivyo wote kabisa.
Mchawi ni wewe. Angalia mdomo wako usiukoseshe mwili wako. Naomba tusimame.
Tunajifunza kwamba Mwalimu alitolewa mfano wa maji, akaweka maji.
Hasha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema huzunie, ndimi zisichafuke. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatii ni amri hii. Pendoni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Rudia fungu la pili. Pendoni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatii ni amri hii. Sikiliza hili. Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike kwa kunena namna gani? Kumbe tumeharibu vitu kwa maneno yetu wenyewe. Fungu la tatu anasema tusinene kwa hasira, inazaa kitu gani?
Huzuni. Pendo lako e Mwokozi linatosha tushinde. Maneno yako ni maombi, ni dua. Umekiri. Mungu atusaidie sana. Tunapoingia kwenye maombi haya,
Akasomeka vizuri.
naomba ufumbe macho hapo ulipo, na cha kwanza tubu. Kila siku tukijifunza somo fulani tunatubu tulipokosea.
Safi kabisa.
Mwambie Bwana akusamehe kwa kunena vibaya. Bwana akusamehe kwa maombi yako kupishana na moyo wako. Mwambie nisaidie kuanzia sasa.
Kwamba ukiwa na tabia
Ninachokiomba kiwe kimetoka moyoni.
inasomekaje?
Moyo na akili viendane.
Ukiwa na tabia njema, barua yako inasomekaje? Ukiwa na tabia nzuri, barua yako inasomekaje?
Endelea kuomba, endelea kuomba ndani ya moyo wako, endelea kuomba ndani ya moyo wako.
20. Wavulana mnachukua mnachukua maksi zako zote mlizo wapo.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Mliwapa maksi ngapi? 20. Mnachukua zote kwa sababu mmekaa kimya. Sawa? Tukajifunza kwamba tabia yako ikiwa mbaya,
Ikiwa katikati yetu wakati watu wote wamefumba macho, kuna mtu anasema, mchungaji, mimi nahitaji ubatizo, niko tayari kwa ubatizo.
lakini ukiangalia
Nyosha mkono wako mahali ulipo wakati watu wote wamefumba macho.
vile 20.
Hata kama ulinyosha jana na leo pia nyosha mkono wako, unasema, mchungaji, ubatizo huu sitaki unipite.
Maneno yote ni msamaha tu. Nzuri.
Nahitaji kubatizwa, niweke mambo yangu na Yesu vizuri.
Anapiga
Sijui ratiba yangu ya kesho na kesho kutwa, nahitaji nitoe maisha yangu kwa Yesu leo. Nyosha mkono wako mahali ulipo.
hiyo tabia yako
Asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mungu asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki kijana, Mungu akubariki sana. Endelea kuweka mkono wako juu, nina ombi maalum kwa ajili yenu.
malaika wako
Asante sana. Kuna mtu mwingine ndani ya moyo wako bado una sita, lakini unasikia sauti ya Roho Mtakatifu inakuambia ni saa ya kubatizwa.
watoto wewe
Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako.
barua yako.
Nyosha mkono wako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hao walionyosha mikono yao.
Pili,
Naomba hiyo mikono yao ikutane na mkono wako, ukawapatie ushindi wa dhambi na ukawapatie afya ya akili na ya roho, ili waweze kusonga mbele katika imani.
nzuri, yako maisha sababu ulipokuwa
Wapo wengine ambao bado wanasita, ninakusihi sana nao kwa hapo ujasiri wa kujitoa ili wakafanye maamuzi haya kwa ajili ya wokovu wao.
shuleni, siku moja ulipokuwa nyumbani uliwatendea vitu
Shusha mkono wako. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao nao wamesimama wakiomba katika mioyo yao, wameungama na kutubu
karibu. Ilikuwa nini? Bwana.
dhidi ya maneno yao waliojitamkia au waliotamkia watu.
Ndio.
Tunaomba baraka ikawe juu yetu sasa.
Leo
Na kusihi mfalme wa amani, kila mmoja anayesikia somo hili kwa njia ya television au akiwa hapa moja kwa moja, neema yako ikawe juu yake. Baba, ninakusihi sana ukatutengeneze, lakini pia ninakuomba sana mfalme wa amani, popote pale ambapo tulijiletea kuharibika kwa vitu mara, unapoviponya vile vitu Baba, unapotengeneza upya, unapotuondolea mikosi na balaa, ukaturejeshe ili shida hizo zisitokee tena. Tumeangalia tu mashujaa wa imani, kanuni ambazo wamezingatia. Tutaendelea kuangalia nyingine tena wakati wa jioni. Tusaidie tuingize kwenye vitendo. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.